Miyombweni oye! Wanawake oye! Siku yetu oye! Nauliza nani kama mama? Nauliza nani kama mama? Kina mama oye! Asante. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tumekutana tukiwa tuna afya njema kabisa. Lakini pia niwashukuru wana Miyombweni kwa kuniamini niweze kuwa mgeni rasmi. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Napenda nishukuru kwa katibu wangu wa chama wa kata hii ambaye ni bosi wangu, lakini kwa mwenezi, timu nzima ya afisa maendeleo, afisa mtendaji, bila kuwasahau wananchi wote wa Miyombweni. Nasema asanteni sana kwa mapokezi mlionipokea. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi kama mgeni rasmi, kwanza kabisa watu wa Miyombweni, lakini nimepata taarifa Miyombweni oye, mikopo oye. Hongereni sana wana Miyombweni kwa uaminifu mnaoonyesha kwenye serikali yetu kuweza kurejesha mikopo kwa wakati. Lakini afisa mtendaji, ninakujua umahiri wako wa kazi, mkishirikiana na afisa maendeleo pamoja na polisi kata wetu, nyinyi wote najua ni kamati moja ambayo ndio mnaopitia vikundi vya kina mama. Na waomba sana vikundi ambavyo havijapata mikopo vipeni kipaumbele na wao wapate mikopo, kwa sababu Miyombweni ni waaminifu wa kurejesha mikopo. Naomba tuwape ushirikiano kina mama hawa, bila mikopo hawawezi kufanya chochote. Kila kitu kinataka pesa ndiyo mambo yaende. Maneno ya watu wanasema shikamoo kelele, heshima nini? Heshima pesa. Ukiwa una pesa lazima uheshimike. Hata kwenye vikao vya familia wewe ndio unapewa kipaumbele uweze kuongea. Lakini ndugu zangu wana Miyombweni, naomba niusie swala la unyanyasaji wa kijinsia. Watoto wetu wameigiza vizuri kabisa. Tumewaona watoto wanavyonyanyasika. Mtoto anataka kusoma, mzazi hataki. Kina baba zetu, tunaomba sana tuwaheshimu watoto, kwa sababu huyu mtoto unayemdharau leo huwezi kujua kesho yake atakuwa nani. Baadaye wazazi wanaodharau watoto wao wakipata nafasi, wazazi huwa mnaona aibu hata kueleza matatizo yenu. Mnaanza kuwalaumu kina mama, huyo mtoto umempandikiza sumu mbaya ili mimi asinijali. Lakini wewe umesahau ile kunde ulioipanda ndio unayoivuna. Nawaomba sana wazazi wangu wa Miyombweni, tuwape ushirikiano wake zetu, tuwape ushirikiano watoto wetu, tuwape fursa watoto wakasome. Watoto wanajitambua, wanataka shule, wanataka kusoma. Basi sisi kama wazazi kwa umoja wetu tuwape ushirikiano. Lakini na baadhi ya kina mama, watoto tunafanya ndiyo mahausigeli wetu. Uongo watoto? Mtoto anatoka shule anaanza na kazi na moja, mama toka kaamka, yeye na vikundi, yeye mama na stori za mitaani, haelewi mtoto shuleni amekutana na misukosuko gani, lakini anarudi nyumbani mtoto ndio ataanza kufagia, kukoleza moto, kupika chakula ili ale baba na mama, kisha mtoto aende shule. Na waomba wazazi wenzangu tuwathamini sana watoto. Akifika nyumbani, yeye sio jukumu lake kumwandalia mume wako wewe chakula, sio jukumu lake yeye kuwalea wadogo zake.
Hilo ni jukumu la wewe mama. Lakini na watoto nawaomba, twendeni tukasome. Tuachane na mambo ya wanaume, tuachane na mambo ya vijana. Wanaume tutawakuta wale ambao tunawataka sisi, tutachagua. Sawa wanangu? Leo ukiwa una elimu yako, una kazi yako, afisa maendeleo ana uwezo wa kuchagua mume anayemtaka yeye. Huyu ndiye, huyu siye, kwa sababu elimu anayo, pesa anayo, uzuri anao. Hapo vipi? Basi na wasii wanangu, tushike sana masomo, tuwe tunasali, tuna vipindi kabisa vya ibada. Ukiwa una hofu ya Mungu huwezi kukutwa na misukosuko ya mabarabarani. Wanawake oye!